Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa falme hizo Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Rais Samia ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram uliosomeka kwamba ni kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kifo cha Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu na kiongozi wa Abu Dhabi Sheikh MohamedBinZayed. Familia ya Falme za Kiarabu na watu wa Umoja wa Falme za Kiarabu, pokeeni salamu za rambirambi. Alikuwa kiongozi mzuri. Taarifa za kifo cha Bin Zayed kimetangazwa leo, ambapo chanzo cha kifo chake ni maradhi ya muda mrefu ya kupooza aliyoyapata tangu mwaka 2014 yaliyomfanya awe mbali na macho ya watu. Amefariki akiwa na umri wa miaka 73. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.